Nataka nikuulize hivi kwamba unahitaji watoto wako wasisahauliwe na Mungu? Unahitaji upendwe na Mungu? Unahitaji uzidi kuboresha hatima ya maisha yako? Unahitaji dakika hii historia ya maisha yako ibadilike? Soma kitabu cha Hosea 4:6 nakupa hakika kina majibu ya maswali yako yote kwenye maisha. Neno la Mungu linasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, nami nitawasahau watoto wako. Watu wengi hapa duniani tunahisi tunapomkataa Mungu au tunapomsahau Mungu basi imekwisha. Hapana, tunachokitengeneza ni bonde kwa watoto wetu. Kipigo au mapigo ya Mungu siku zote yanaweza yasirenge kwetu, lakini kwa watoto wetu na uzao wetu. Maisha yako hapa duniani, nataka nikwambie kwamba ukianza kutafuta maarifa ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, ukafata sheria yake, watoto wako watakuwa salama, mambo yatakuwa salama, njia yako itakuwa salama. Taifa sasa limeshabadilika, watu masikio yamezibwa, macho hayaoni, sheria ya Bwana watu wengi wanaipuuza. Nataka nikwambie dunia inakoelekea mambo yatakuwa hayafai kabisa. Itafikia hatua dunia inatembea imevaa uchi. Itafikia hatua dunia itatembea watu hawafai, vichwa juu miguu chini. Amini, vichwa chini miguu juu. Lakini hayo yote yakitokea, usianze kushangaa. Unachotakiwa ni kutafuta maarifa ya mbinguni. Mungu anasema nini kwenye maandiko ili watoto wako wawe salama. Ni kweli na wewe mambo ya dunia yanaanza kutekateka. Ni kweli mambo ya tamaa za mwili yanaanza kutekateka. Ni kweli kuanzia leo unashangaa kuna vitu havifanikiwi kwa sababu umeshajitenga na Mungu. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba maisha bila kumpendeza Mungu utaenda nayo mpaka lini? Kumbuka, baada ya kuondoka hapa duniani kila kitu cha dunia chote kinaisha, tunaingia kwenye hukumu. Sasa nataka nikuulize hivi kwamba wewe uko tayari kuishi maisha gani baada ya kuondoka hapa duniani? Ukiweza kutumia hekima na maarifa ya Mungu leo, ukachukua maamuzi sahihi na ukatoa maisha yako, mwili wako, watoto wako, familia yako kwa Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, nakupa hakika hautoteseka kamwe. Leo Mungu ana mpango wa kukubariki. Leo Mungu ana mpango wa kukuinua. Leo Mungu ana mpango wa kukustawisha. Leo Mungu ana mpango wa kupanyanyua. Leo Mungu ana mpango wa kukuhuisha nafsi yako. Nataka nikuulize hivi, wewe ni lini umpokee ili awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Dakika hii ukichukua hatua, historia ya maisha yako inabadilika. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.